Serikali ya Mama Samia imetoa fedha kwa ajili ya maafisa kilimo. Sasa nataka nijue kata hii afisa kilimo ni nani? Yupo afisa kilimo wa kata? Haya, nyinyi wakulima mnamfahamu huyo bwana? Huwa anawatembelea eh? Kwa hiyo anakaa ofisini. Haya ndugu yangu, wewe ni afisa kilimo wa kata gani?
Kwa majina naitwa Subira Hassan Mbago, ni afisa kilimo wa kata ya Tongwe.
Haya, unaishi wapi? Sema tu ukweli.
Naishi Muheza.
Kwa nini unaishi Muheza, kituo chako cha kazi ni hapa? Ni kilomita ngapi kutoka Muheza kuja hapa?
Kilomita 15.
Kwa nini unaishi kilomita 15 wakati hapa kuna mji? Kuna mwalimu wa shule ya msingi hapa kwenye mkutano? Walimu hebu wanyoshe mkono kama kuna walimu. Yuko wapi mwalimu? Haya bwana, walimu nyinyi si mnaishi hapa hapa? Mnaishi wapi? Kwa nini wewe hauishi hapa?
Kipindi nilipoingia hapa nimeajiriwa 2012.
Umeajiriwa lini? Umekuwa Muheza toka lini?
Nilipofika Muheza,
Nijibu tu toka lini shehe. Usiongee kama mimi mwanasiasa naomba kura wakati wa uchaguzi, maneno yanakuwaga mengi sana. We nijibu tu, umefika kituo chako cha kazi cha Muheza lini?
Tangu nilipofika Muheza nilipewa nyumba ya halmashauri na nikakaa halmashauri.
Nauliza eti jamani, swali langu ndio hilo. Nijibu swali langu shekhe. Umeajiriwa mwaka gani kuwa afisa kilimo wa kata hii ndani ya halmashauri ya Muheza?
Nimeajiriwa 2012 kata hii ya Muheza,
Kata ya?
wilaya ya Muheza, kata ya Tongwe na
Aha, kwa hiyo toka mwaka 2012 wewe unaishi Muheza.
ndio.
Eh?
Ndio.
Sasa hili ndio tatizo kubwa tulilonalo kwenye sekta ya kilimo. Umenielewa? Kwa hiyo mkurugenzi, una maafisa kilimo wangapi? Au afisa kilimo wa wilaya yuko wapi? Una maafisa kilimo wangapi? 67. Wangapi wanaishi Muheza? Hauna takwimu zote. Kwa hiyo naomba leo ukirudi ofisini, kesho asubuhi, kila afisa kilimo aende akakae kwenye kijiji chake ama kata yake. Sijui tumeelewana? Yaani hatuna sababu. Shehe, kaa. Mimi sio mamlaka yangu ya mamlaka yako ya ajira. Sijui tumeelewana? Inawezekana wewe unakusanyaga hata ushuru wa halmashauri, si ndio? Sema tu ukweli, si unapangiwaga majukumu mengine? Unapangiwaga majukumu gani? Mfano, hebu mpe maiki tusaidie. Ehe, nitajie majukumu unayopangiwaga ambayo sio majukumu yako ya msingi.
Huwa na kaimu utendaji wa kata, utendaji wa kijiji
Kwa hiyo unaendaga kukaimu utendaji wa kata, unaenda kukaimu utendaji wa kijiji, kufanya kazi za watendaji wa vijiji na kata, si ndio?
na wa kijiji. Ndio. Ndio. Ndio.
Badala ya kufanya kazi za shughuli za kilimo.
Ndio.
Alafu tunataka kuondoa umaskini. Kwa hiyo mimi nakuomba mkurugenzi, maafisa kilimo wote serikali imewapatia pikipiki, si ndio?
Ndio.
Imekupatieni vishikwambi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Tumenunua vipima afya za udongo viko kwenye halmashauri, si ndio?
Ndio.
Ili muwapimie afya ya udongo hawa wakulima, ili wajue hapa panapofaa kulima mahindi, nyanya, vitunguu ama hapafai, si ndio?
Ndio.
Na ni huduma ya bure, hatakiwi mkulima kulipia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa. Sasa kama wewe haupo kwenye kituo chako cha kazi toka mwaka 2012, unataraji muujiza gani kwa hawa watu maskini? Maana yake wewe ulikuwa unalipwa mshahara ambao sio haki. Unanielewa? Lakini na mimi sikulaumu hata kidogo. Naamini wewe uliomba kazi ya uafisa kilimo kwa moyo, na wewe ni mtaalamu wa kilimo, si ndio?
Ndio.
Unadhani unaitendea haki profession yako kufanya hiyo kazi ingine?
Fanya kazi ya utendaji, si kitendei haki profession yangu.
Profession yako. Asante sana. Kwa hiyo kaa brother, wala sina ugomvi na wewe. Wewe kaa, nimeshamwambia mkurugenzi na mimi hili nitamwambia hadi Mheshimiwa Rais. Haiwezekani maafisa kilimo katika nchi walioko chini ya halmashauri wanabaki wilayani wakati wakulima wako shambani wanahangaika. Inawezekana watu wangapi wanalima mahindi hapa? Haya, naomba asimame mmoja. Njoo tu yoyote yule anayelima mahindi. Ehe, mpe maiki mzee. Una ekari ngapi mzee wangu?
Naam, mimi na ekari moja.
Aha.
Ndiyo.
Kwenye ekari moja umeshawahi kufundishwa unatakiwa uwe na miche mingapi kwenye ekari?
Hamna, napanda tu ninavyojua mimi tu.
Kwa hiyo unapanda tu kienyeji unavyojua wewe.
Ndiyo.
Haya, nyinyi wataalamu niambieni, ekari moja ya mahindi mkulima anatakiwa awe na miche mingapi? Tumia spacing yoyote, hata ile ya chini, anatakiwa awe na miche mingapi? Wataalamu wako hapa, chukueni tu wataalamu tusaidie.
Mheshimiwa Waziri, ni miche 4444.
Haya, miche
4444.
kwa ekari.
Ndio.
Haya, ngoja nimpe maiki mkurugenzi mkuu wa maendeleo ya mazao Wizara ya Kilimo, naye anijibu. Ehe.
Mheshimiwa Waziri, kwa nafasi ya angalau labda ya sentimita 75 kwa 30 kwa ekari moja ambayo ina hekta 4,000, kwa hiyo inakupata miche karibia 17,000. Ina maana kwa hekta inaenda mpaka kwa hekta moja mpaka miche 44,000.
Kwa hiyo mtu wa Wizara ya Kilimo katuambia hekari moja ni miche 17,000. Mtaalamu yule bwana akatuambia miche elfu ngapi? Hii inaitwa lugha gongana. Sasa mimi wa kijijini, mnanielewa, lakini nadhani mnaliona tatizo tulilonalo. Mnanielewa lakini eh? Yule bwana akatuambia elfu ngapi? 4,000, si ndio mtaalamu? Hapana, hekta huyu bwana katuambia ni miche 40,000. Ekari ni miche 17,000. Wewe umeniambia ekari miche elfu, spacing yako ni ya ngapi?
Ni ya spacing ya 75 kwa 60.
Haya. DCD haipo eh? Hiyo spacing haipo. Sasa ndio maana nasema hivi, mi wala sitaki kulaumu mtu. Sasa cha kwanza, maafisa kilimo wote watoke wilayani waende kwenye kata zao na vijiji vyao. Ili ni lazima, na nitamwandikia waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa kumweleza shida ninayoiona huku barabarani, kwamba maafisa kilimo wanaishi Muheza, kituo chake cha kazi ni kilomita 12 15 kufika alikotakiwa kuwepo, na hapa kuna umeme wa REA, kuna nyumba, kuna maji. Kwa nini hakai hapa? Na lami ipo ile pale, na serikali imeshampa pikipiki. Na mimi nishawaambia hapa wakurugenzi, lazima wawatengee fedha, na zile pikipiki msiruhusu kufanyia kazi zingine isipokuwa shughuli za kilimo. Ndio maana maafisa kilimo nchi nzima tumewapa kwa majina yenu. Sijui tumeelewana? Nawashukuruni sana. Namshukuru Mwana FA kunishauri kuja Muheza. Nimekuja na nimefika hapa na nimegundua afisa kilimo toka mwaka 2012 hakai hapa, na ameniahidi mzazi, unahamia lini hapa? Unahamia kesho eh?
Pamoja baba, na mimi nitakuchangia hela ya kodi utafute chumba. Sawa? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awajalie.